Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya kwanza B ya ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kenzo Atsushi ambaye ni mwenyeji wa Japan, lakini amekuwa akiishi Marekani, lakini pia amekuwa ni mishonari na mwinjilisti katika nchi za Kiafrika na Ulaya. Katika ushuhuda wa leo tunaendelea na sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya urejesho. Sikukubali hali hii ya kiroho, nilitubu makosa yangu, nilimwomba Mungu anisamehe pia kwa kutokutii agizo la kuhudumu kanisani. Niliomba kwa ajili ya kurudi kwa mke wangu na kwa ajili ya uongofu wa mwanangu Robert. Nilikuwa mgonjwa tena, na ingawa nilikuwa hospitalini, ugonjwa bado ulikuwa ndani yangu. Nilirudi kwenye nafasi yangu ya uchungaji ingawa nilikuwa mgonjwa. Nilipata mwaliko wa kuhudumu kanisani ingawa nilikuwa mgonjwa, nilienda. Yote ni kumpendeza Mungu. Jioni ya siku ya tatu nilikuwa bado mgonjwa, na siku tatu zilipita, malaika alinitokea na kusema, ulikuwa jasiri, hukukataa utume wako, ulijaribiwa kwa moto na kupitishwa na Mungu. Kuanzia leo maisha yako yanabadilika, uovu hautakugusa tena. Malaika alicheka kwa furaha na kugusa mwili wangu, udhaifu wangu ukaondoka. Mwaka mmoja baadaye, kile ambacho Yesu alikuwa amesema kwangu kuhusiana na huduma yangu ingejaza kilitimia. Mke wangu alirudi kwangu na kuniomba msamaha. Mwanangu Robert alirudi na akaongoka. Kabla hilo lijatokea, Mungu alimtumia mfanyabiashara mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kifedha kunipa nyumba kubwa kuliko ile niliyoipoteza. Mtu huyu ana nyumba kadhaa, ana biashara na mali zisizohamishika. Zawadi yangu ya maono ilirudi, nilipata zawadi yangu. Uwepo wa Roho Mtakatifu ulizidi kuwa na nguvu. Siku moja nilikuwa nikifanya huduma ya ukombozi. Wadada kadhaa walikuwa wameweka nywele bandia na kupaka kucha za rangi. Waliniambia, tukimtazama Mungu angetuweka huru kutoka kwa urembo wetu. Hadi sasa hatujisikii kuachilia. Nikasema, bado hujatilia maanani mapenzi na sauti ya Mungu. Endelea kuomba zaidi hadi uweze kuhisi Roho Mtakatifu na kusikia sauti yake. Kwa muda wa miezi mitatu waliendelea kusali na kutupa pete zao, mikufu na vifaa vya kujipodoa. Hii ilikuwa na athari ya kukomesha tamaa ya ubatili kutoka katika mioyo yao. Dada hao walianza kutoa pepo. Nilianza kwa karama ya kuona mapepo yakiwatoka watu na kulipuka. Nilipata uzoefu na dada wengine na niliwaamuru watoe mapepo. Ingawa navaa hereni, mikufu na kujipodoa, waliamuru mapepo yatoke, lakini hayakutoka. Ni akina dada walioachiliwa tu na kuacha vipodozi walioweza kufukuza mapepo. Ninataka kukwambia kila mtu anayesikia ushuhuda huu, pete, shanga, kupaka rangi kwenye midomo, kuweka poda usoni ni ishara ya shetani ambayo imewekwa ndani ya miili hiyo wanayoivaa. Nilikwenda kutembea katika kanisa la mchungaji Peter, na kabla ya kuingia huko, jeshi la mapepo lilikuja juu ya kanisa lake. Walikuwa ni mazimwi wakimimina virungu vya moto mahali hapo. Mioto hiyo ilitoka kwenye midomo ya mazimwi. Nilipofika mle ndani, nikaona watu wanazunguka zunguka, watu huku wengine wakitambaa kama nyoka. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba alihuzunishwa na dhambi za watu katika kanisa hili. Kulikuwa na ndugu ambao waliwasaliti wake zao, kuna wanawake walijilipizia kisasi kwa waume zao na kuwasaliti pia. Walikuwa na waumini ambao walikuwa na madeni katika benki na maduka, na wengine walitoa makosa kwa majirani zao wenyewe. Mchungaji Peter alioa kwa mara 4. Yote hayo yalikuwa ni upuuzi. Mashetani waliwadanganya watu wa kanisa hilo, walijificha ndani ya kila mwili. Nimeona mashetani wakibadilisha mahubiri ya ndugu, wakiwaambia wahubiri uzushi na uharibifu. Pia niliona kaka akitoa unabii wa uongo, kinywani mwake hutoka mpira wa moto mweusi. Niliona pepo akiingia kwenye kichwa cha dada mmoja, wakibadilisha mawazo yake, wakimfanya mhudumu wake kuwa na mafundisho ya uongo. Mashetani haya yalikuwa sawa na limau. Niliona watu wakiwa wametawaliwa na mamilioni ya mapepo wadogo.
Nilipoanza huduma, mapepo yalijaribu kuharibu huduma, walijaribu kuwakengeusha watu wasisikie neno na kuvuruga mtazamo wangu na uhusiano wangu na Roho Mtakatifu. Watu walianguka katika maonyesho ya kishetani, ikabidi nitoe hayo mapepo. Watu walinizunguka kanisani na wengine walienda bafuni, wengine walikuwa wanatafuna bubblegum. Watu hao wote walikuwa wamebeba pepo migongoni mwao, walikuwa wamepagawa. Nilipunguza maandamano na mashetani walikuwa wamepooza na kutoweza kutembea ndani ya miili ya watu. Hawakuweza kuharibu. Mchungaji Petro alikuwa na pepo akiandamana naye aliyefanya ishara. Ibada ilipoisha, nilianza kuwatoa pepo hao mpaka shetani akajaribu kuniaibisha kwa kupinga mamlaka yangu. Mchungaji Peter alijaribu kunitia aibu. Aliweka mikono yake juu ya kijana ambaye alipinga na pepo katika maisha ya mchungaji huyu aliamuru shetani katika maisha ya kijana huyo na kuondoka. Nilimwona akiweka mikono yake juu ya wenye pepo na wale wenye mapepo wakajificha ndani ya watu. Mashetani yalijificha, yakiacha maoni kwamba yametoweka, na watu waliokuwa na roho waovu wakarudi katika hali ya kawaida. Mapepo wengine yaliwatoka watu, lakini hayakutoka kanisani na kuendelea kuzunguka kanisani. Watu wakampigia makofi mchungaji Petro aliyewaandaa kwa kutoa pepo hao haraka. Huku sikupokea makofi na mapepo yalijaribu kupinga, kutaka kunitia aibu na chuki ya kutosha juu yangu. Mashetani walitaka kumwinua mchungaji huyu wa uongo ili watu waamini kwamba yeye ni mtu wa kweli na Mungu ana uwezo wa Mungu na mamlaka zaidi kuliko mimi. Mtu huyu hana Roho Mtakatifu, hamwachi mtu yoyote. Pepo hao walijifanya kuwa wamemwacha yule mtu walipofukuzwa, na alipowatoa pepo hao wakawa moshi. Watu hawakuweza kuona kwa macho ya kiroho kwamba mchungaji huyo wa uongo hakufukuza chochote. Ni mimi pekee niliona tukio zima la kusikitisha la ulimwengu wa kiroho. Mpaka nilipopiga kelele kwa mamlaka yote, niliwaamuru mapepo yasiondoke kwenye miili ya watu. Niliyafunga mapepo hayo ili mchungaji Petro asimdanganye mtu mwingine yote. Pepo lililoandamana na mchungaji halikuweza tena kutoa amri kwa mapepo katika watu wengine kuondoka. Kisha nikaamuru mapepo haya yaondoke. Ilikuwa ni vita na nilikwenda kuwafukuza jeshi la mapepo kutoka kwa watu hao. Jeshi lilikuwa na ukubwa wa malimao na wakitoa kazi nyingi. Mashetani hao walikuwa wamejificha kwenye miili ya watu, kwenye miguu, magoti, masikio, mikono. Ilikuwa ni vigumu kusikia walikojificha. Hata hivyo niliwafukuza wote. Mchungaji Peter bila kujua nini kilitokea, hakujua kwamba mimi niliyafunga mapepo hayo kwa mamlaka yangu, hivyo asingeweza kuyatoa mapepo hayo na kuongoza watu kwa roho ya udanganyifu. Alichanganyikiwa na aibu. Kanisa lilitambua kwamba hakuwa na mamlaka. Aliyejaribu kunitia aibu alitoka kwa aibu. Aliniambia kwamba usiku wa leo itakuwa huduma yake ya mwisho huko, nisingehubiri mahali hapo tena. Kufikia mwisho wa vita vya kiroho vya usiku huo, watu walikuwa wakilia katika kitulizo. Mwili wangu ulikuwa umechoka kwa sababu nguvu zangu zote ziliisha na vita hivyo. Nilipofika nyumbani, mapepo yote niliyoyatoa yalitokea karibu na kitanda changu yakijaribu kunitisha. Nilikuwa mvumilivu, nilipiga goti langu na kumfukuza kila mtu kwenye chumba changu. Niligundua kuwa mchungaji Charles alikuwa amelazwa hospitalini na nilikwenda kufanya ziara na maombi. Aliungama kwa Yesu, akatubu udanganyifu wake wote na kisha akafariki. Nikaona malaika akishuka na kuikusanya nafsi yake na kuiongoza mbinguni. Kazi ambayo Mungu alikuwa nayo katika maisha yake haikutimizwa, ni wokovu pekee uliotimizwa. Kisha nikarudi nyumbani kwangu na nikamwomba Mungu usiku huo. Kisha nikapata maono nikitazama juu kutoka kwenye paa langu. Nilimwona mwanangu Daudi mbinguni. Mtazamo huo ulituliza moyo wangu na Roho Mtakatifu alisema, nitamimina upako mkuu juu ya maisha yako, hautakuwa sawa tena. Wakati upako huu unapokuangukia, wengi watataka kufanana na wewe. Utakuwa kioo cha wengi. Imani yangu iliongezeka na niligundua kuwa siko peke yangu, ila Mungu yupo pamoja nami. Baada ya kushambuliwa na mapepo, huduma yangu ndogo ilianza kujaa watu. Nia yetu Si yangu tu bali ya kila kanisa ni kumtafuta Mungu kila siku hadi atakapokuja kumchukua bibi harusi wake na kutuchukua pamoja naye. Hewa tunayopumua ni ya kumsifu Bwana, pumzi yetu hutumikia na kumtukuza. Aina hii ya hatua ya ibada ni ya kawaida kwetu. Tunasoma neno kila siku, tunafanya maombi kwa ajili ya kutujenga sisi wenyewe. Haya yote yakawa hitaji letu la kiroho na kuwa sehemu ya menyu yetu ya kula kiroho. Umuhimu wetu ni kufika katika kiwango cha kiroho ambacho Yesu alinifunulia aliponichukua. Matendo yetu ni ya thamani zaidi kuliko maono yetu. Ikiwa watu watakumbatia anasa za dunia, tabia zao zitabadilika na kuwa mbaya zaidi, na hawajui wanachoingia. Baada ya macho yangu ya kiroho kufunguliwa, sikuacha kumtafuta Yesu. Gharama niliyoilipa haikuwa kamwe kutazama kile kisichompendeza Mungu, mfano kusoma magazeti, kuangalia TV na maudhui ya kawaida ya vyombo vya habari na manabii wa uongo. Macho yangu hayapendi vitu vya kupendeza vya mwili. Ni wajibu wetu kudumisha mapokeo ya Mkristo wa kweli. Usibadili kile ambacho Biblia inasema na kutetea ukweli hadi mwisho. Bwana Yesu alisema kwamba ni miaka michache tu kabla atanipeleka nyumbani na hatakuwa na mbadala wangu, kwa sababu kila mtu ameshikamana na ulimwengu na halipi gharama ya maombi na utakaso. Kwa sababu ya kuondoka kwangu kuna karibia, nina siri ya kiroho ambayo nitafichua kwa wachungaji na viongozi wote, kwa wale tu wanaotaka kuwa na mamlaka sawa ya kiroho niliyo nayo. Hakuna uhamisho wa upako, huo ni uongo, ni udanganyifu wa shetani. Upako hauwezi kuhamishika, inashindwa kwa wema wako mbele za Mungu. Ikiwa ndivyo, ningetoa mamlaka yangu yote kwa washirika wa huduma yangu, kwa kuwa nitaondoka hivi karibuni. Kuwa na mamlaka kuna gharama ya kulipia. Siwezi kupitisha upako ambao ulitolewa na Roho Mtakatifu. Yeye tu aliyenipa ndiye atakayekupa wewe pia. Siri ni kukataa kila kitu ambacho kimpendezi Mungu, kisha omba kila siku. Kuwa na mamlaka haya kuna gharama ya kulipia. Hii ni siri ambayo nitawafunulia wachungaji wote: kuwekwa wakfu Jumapili na likizo kwa Mungu kwa ajili ya maombi, kufanya mikesha ya usiku kwa Mungu, na wachungaji kujitolea Jumapili na siku zote kwa ajili ya Mungu. Huduma ambayo Mungu alinipa iko wazi Jumapili nzima kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 3 usiku. Pia siku za likizo tunafanya mikesha. Kanisa linapaswa kuwa na ibada za usiku kila siku. Ni kama hospitali, haiwezi kukaa imefungwa mchana ili wagonjwa wapatikane. Wakati wa mchana tunafanya maombi masaa 2, asubuhi maombi masaa 2 na masaa 2 jioni, masaa 3 ya huduma na masaa 3 ya sifa. Hii ndiyo siri ya kukua kiroho kwa ndugu wanaokusanyika pamoja nasi. Wanakombolewa kutoka katika ulimwengu na kanisa linajaa na ishara zinatokea kama uthibitisho kwamba Mungu anapendezwa nasi. Onyo la mwisho ambalo Yesu alinipa ni hili: kwa wote walio na uzoefu wa kuondokewa na Roho Mtakatifu, ole wao. Wanaongeza uzoefu wao kwa kudai Yesu alisema mambo wakati yeye hakuyasema kabisa, au kuongeza mambo katika sheria ya neema au mafundisho ya kibinadamu. Wale wanaopunguza mambo kutokana na uzoefu wao kwa kuogopa. Halafu kuna wanaosema kuwa walinaswa bila kushikwa na kuzuia hadithi. Kisha wale wanaouza uzoefu wao wa unyakuo ili kujitajirisha watapoteza wokovu wao na thawabu yao. Ninathibitisha ushuhuda huu ni wa kweli na ni kweli yote, ili yote yaweze kutolewa kupitia uzoefu wangu. Utukufu wa Mungu na utawale katika kila maisha yanayosikia ushuhuda huu. Amina. Basi ni kushukuru kwa kufuatilia sehemu hii ya kwanza B. Nikusihi tu uendelee kufuatilia katika sehemu inayofuata, sehemu ya pili, ambao tunaendelea na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Kenzo Atsushi. Anaye mambo mengi ya kutuambia kuhusu uzoefu wake wa kunyakuliwa kwenda.